Kuhusu mizani na udhibiti uzito kwa lengo la kudhibiti uharibifu wa barabara, kuna swala vile vile la uharibifu wa alama mbalimbali za barabara. Kuna watu, baadhi ya watu ambao sio wema, sidhani kutoelewa, nadhani tu ni hooliganism ya kuharibu ile, wanachukua zile alama, wengine wanatumia kama vyuma chakavu, lakini wengine tu wanaharibu for fun. Hiyo sio tabia nzuri, ni tabia mbaya sana.
Malalamiko mengi yanayokuja ni kutokuelewa sheria, kwamba unamwambia kwa nini umezidisha uzito, labda kwa nini unatembea labda huna kibali cha mzigo maalum. Maana kuna ile mizigo ambayo ni mipana mikubwa, inatakiwa iwe ina conditions za kuisafirisha, na wizara ndio inatoa kile kibali, na kile kibali kinatoka ndani ya masaa 24, inategemea na aina ya mzigo. Sasa hizo changamoto leo tunataka tuwaeleweshe na tuwe na uelewa pamoja, sasa tusije tukaanza kushikana kwenye mizani.
Mzigo unaweza kahama kutoka kundi moja la XL kwenda kwenye kundi lingine kwa 5% na hatutakuchaji. Mfano, ukichukulia basi la kawaida, mbele tunaruhusu tani 8 na nyuma tani 10. Inakoza safari hilo basi likifika mpaka kwenye kituo kingine ikafika na tani 10 na 500, halitachajiwa, ile kilo 500 tumeongeza ni bure. Au XL ya mbele ikawa tani 8 na kilo 400, ile kilo 400 ni bure.
Tunafahamu Tanga tuna mizani mingi, tuna mizani kule Ororo, tuna mizani Pongwe, tuna mizani Misima kwa kule Handeni na kwa Chaga. Kwa hiyo ni fursa kwao kupata hiyo elimu. Mara nyingi sana unakuta wakifika kwenye mizani wanazidisha, tumwambie mizani tumezidi, gari limezidi. Sasa unakuta wengi sana waelewi.